Huyu akasema, huyu mama akasema, "I'm so lucky to have a son like you who will take care of my daughter." Akamwambia, unajua nililipa mahari.
Mimi nilikwambia nataka kuolewa.
Kwani plani yako naye ni gani?
Hapana, mbona akapeleka mali kama mimi sijui? Nini hapo najua sasa? Hapana, mimi sikuwa nataka kuolewa. Mbona ukapeleka mali na mimi sikuwa najua? Nataka kuolewa saa hii mimi.
Olewa. Utaenda. Unataka kufanya nini?
Sitaki kuolewa saa hii.
Okay, unataka aje? Wendata. Wendata.
Siwezi olewa saa hii.
Wendata.
Nitaolewa mkuwe mnakula nini? Nikiolewa mtakuwa mnakula nini?
Ukioleka tutakuwa tunakula. Tutakuwa tunakula, si ndio?
Mtakuwa mnakula mkitoa wapi?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Si ndio? Mimi nimewalea nyinyi na watoto wao wengine nikiwa peke yangu. Mwende ninete iwe mali ni mwanake ukwendete. Wina bata naku. Anjai kukuuliza mambo ya pendo. Umekaa na yeye. Amekutunzia mtoto. Anjawahi kukuambia huyu mtoto pelekea mama yako. Hakukuambia hivyo. Mnakaa pamoja. Huyu mtoto anakula, anakunywa, anavaa. Si ndio? Alafu Mwende nikiletewa mahali utaki kuoleka.
Mimi nimesema sitaki kuolewa saa hii.
Mwende unataka nifanye nini?
Nimesema sitaki kuolewa saa hii.
Ndavyo ndo kwenda nike.
Hata venye alileta, mbona ulinipigia simu ukaniambia?
Sikukwambia.
Mimi nimesema sitaki kuolewa.
Mwende sikukwambia.
Ujue venye utarudisha vitu, lakini mimi si hata kama ushachukua, sitaki kuolewa, urudishe.
Lakini sasa si unaona sasa nishachukua pesa. Siwezi rudisha. Nitarudisha zikiwa wapi?
Na mimi sitaolewa, sitaki kuolewa. Nimekwambia siku nataka kuolewa nitaleta mwenye napenda anioe, lakini si saa hii.
Mwende siwezi.
Unajua tuwezi complicate maneno hapa.
Mwende.
Huyu ndio msichana ambaye anataka kuolewa mama. Huwezi mforce yeye mwenyewe aolewe na mtu ambaye hataki. Ameongea mara ngapi akisema that hataki huyu? Ameongea mara ngapi? Tuongee ukweli.
Ameongea sana akisema hataki.
Na kwa nini wewe mwenyewe unamforce?
Mimi nitamforce kwa sababu Nicholas anampenda. Mimi naona anampenda. Unajua nimekula chumvi nyingi kumliko. Ninajua Nicholas anampenda. Na najua akimuoa hatamtesa. Hata wai mtesa. Ndio namwambia aende aoleke. Siwezi mfikiriria kitu kibaya. No nginya nimwiciririe maundu ala maseo. Unasikia Mwende? No nginya nicirie maundu ala maseo kwaku. Kwa hiyo thi utwawe ni Nicholas. Na ndugoke kumbia nirudishe mahali.
Na mbona mlikuwa mnaitana dia pale?
Hiyo itawezekana.
Mlikuwa mnaitana dia. Hizo dia mlikuwa mnaitana ni za nini?
Na nani?
Kwani si mlikuwa mnaitana hivyo?
He, ati tunaitana dia. Si Safaricom, si hata Safaricom inasemanga dear customer.
Si mlikuwa mnaitana?
Hiyo ni makosa.
Mnaitana dia kama nani? Na ni bwanangu, kama ni bwanangu.
Hiyo si makosa.
Mbona mnaitana dia?
Hapana. Hapana, hiyo si makosa.
Mnaitana dia nini sasa?
Hiyo si makosa kuitana dia.
Si makosa ni nini?
Hiyo si makosa.
Hapo hata hakuna makosa.
Unaitana na mwenye niko naye dia aje sasa? Kama
Hakuna makosa hapo. Si hata Safaricom inashinda, mbona wewe ukiitwa dear customer na Safaricom
kuna makosa kubwa hapo sasa. Aje sasa?
Makosa gani iko hapo?
uendangi kuuliza?
Na hata unasikia Safaricom watu wanaitana dia.
Au kama si unamuita dia? Unamuita dia aje? Nikiwa na wewe.
Dia si kumaanisha ati nini?
Safaricom
Kwani dia ni kumaanisha nini?
hata ukiandika nini barua utumie mtu.
Unamuita dia aje?
Si unaanzanga na jina dia?
Ni barua gani ulikuwa mnamwandikia hapo?
So ulikuwa unaenjoy kitu hadi na mama.
Hapana.
How comes mnaitana dia?
Kuitwa dia hakuna kitu inamaanisha.
Eti my dear, my dear sijui nini.
Kuitwa dia sio shida.
Aje? Hiyo ni shida kwangu.
Na si hata nasikianga simu dear customer, dear, mbona uendangi kucomplain kwa Safaricom?
Hiyo ni mambo ya customer, hiyo ni mambo ya Safaricom hiyo.
Mbona utetangi?
Hiyo ni mambo ya Safaricom.
Na mbona utetangi?
Hizo ni vitu ziko real na kwa simu. How comes unaitana dia? Eti anakuita my dear.
Dia haina shida. Kuitana dia haina maneno.
Ama unataka kumuoa?
Una
Ama hiyo mali ulikuwa unaleta ilikuwa ya nini?
Sasa nitaoa mama yako aje na wewe huko.
Na mbona mnaitana my dear?
Na hata wanga naheshimu mama yako.
Na mbona mnaitana dear hapa?
Sasa hiyo maneno unakuja kuleta hapa
Mbona mnaitana dear?
hata it makes sense.
Dia haina shida.
Haina shida kwa nini?
Kuitana dia haina shida.
Mnaitana my dear, my dear sijui nini.
Namuita my dear juu tunapendana na ninamjua anakupenda wewe.
Mtu anakuja vizuri. Anapenda na mimi simpendi basi.
Kwa nini haumpendi? Ndavyo ndo ukwenda huyu.
Unapenda nani?
Ndavyo ndo ukwenda.
Mwende wewe sema chenye unataka. Wewe unatakaje?
Wewe unataka nini?
In short mimi sitaki kuolewa saa hii. Kama kuna mahali aleta uchukue umpe. Hivyo tu. Juu hata nioa mimi.
Nimesikia ukisema that unashughulikianga huko. Mama. Ni yeye anashughulikianga huko.
Kidogo tu, kidogo tu juu sasa mimi na yeye tunashughulika kidogo, Tunainuka tu.
Yeye anashughulika kidogo. Ni kweli?
Huwa anasaidia.
Umesema ni wewe unalipanga mpaka nyumba.
Nalipanga hadi nyumba, nalipia watoto school fees.
Tumetaja mambo ya message ukaanza kudelete.
Sija delete.
Na ni nini?
Nilikuwa naangalia kitu kingine hapa. Sija delete.
Unajua tumetaja hii mambo ya simu simu.
Sina msaidianga hapa kwa nyumba. Ni mimi nalipa nyumba, ni mimi nasaidia watoto shule.
Sikukuwa na delete kitu. Kwa sawa.
Sikusaidiangi aje?
Unanisaidianga lakini kidogo tu. Lakini hiyo pesa nilichukua ya mahari ilinisaidia sana.
Kidogo juu nataka mingi. Ilikusaidia na nini?
Ilinisaidia. Si unasikia venye nimekuambia?
Ulifanya nini? Ulifanya nini? Na hakuna kitu siku anafanya kwa hii nyumba.
Si nimekuambia nilinunua plot na huku Juja, sasa ninajenga.
Plot ya nini? Uliniambia nini?
Tutaishi hapa mpaka lini? Si hapa tutatoka tu.
Ushaniambia mimi? Ukikujiza vitu kuna kitu ushaniambia hapo.
Sikukwambia, lakini unaona ni mawazo mazuri. Tutatoka hapa siku moja. Hatutaishi hapa. Twende tukakae kwetu. Kwenye nimenunua na zile pesa nimeletewa.
Ukichukua hiyo pesa ushaniambia kuna pesa uko nayo.
Sikukwambia. Na si unaona pesa si mbaya.
Si mbaya aje? Na ni pesa yangu nakula.
Si wewe ni mtoto wangu, wewe na pesa nyote ni wangu.
Aje na mimi si aje sasa?
Wewe na pesa nyote ni mali yangu.
So mahali ilikuwa ya kununua ploti Juja.
Nilinunua plot Juja. Na nikajenga. Sasa naendelea na kujenga, sijamalizia.
Kuna maneno huyu alisema very sensitive words. Mimi nataka kujua. Ruth, kuna mtu ambaye uko naye unapenda apart from yeye? Sababu ulisema ile siku yenye utapata mtu utamleta wewe mwenyewe. So uko na mpango wa siku moja kuwahi leta mtu hapa.
Niko na yeye.
Na ulikuwa unakaa na huyu ukimwestia time wa nini? Unajua tumeongea sana na Nicholas na ameniambia vitu mingi sana.
Yeah, ni boyfriend yangu.
Amekusupport, amesupport mtoto in all means. Wewe mwenyewe unakuja unaweza sikiaje ile time yenye you are staying with someone kwa nyumba moja, alafu siku moja huyo mtu anakuja anakuambia that mimi sikutaki. Unaweza feel aje?
Mimi simtaki.
Nimekuuliza swali. Unaweza fanya aje ama unaweza sikia aje?
Na wewe unaweza sikia aje?
Mtu akikwambia hakutaki na umekaa naye kwa nyumba moja,
Si hata utapandwa na pressure.
wewe unafikiria saa hizi mtu kama Nicholas ana feel aje?
Na yeye akikuja kuleta alifeel aje?
Hakuleta tu, even your mother contributed. Did you tell your parents that huyu alikuwa nini wazazi bibi yako uliambia wazazi wako that yeye alikuwa anajua? Sasa hii wazazi wako wakijua that Ruth hakuwa anajua mahari inaletwa, unafikiria watabehave aje? Ama watafanya nini?
Hata wanaweza kasirika vibaya sana juu
And whose fault is it? Makosa ni ya nani? Whose fault is it?
makosa ni yangu juu sikumwambia.
Mama, makosa ni ya nani hapa?
Makosa ya kutosema, mimi sioni makosa hapo. Si amejua. Amejua. Sasa si ni hivyo sasa, ukijua unachukulia hapo.
Hakuna kitu nimejua hapo juu ya nini? Hamkunipigia simu kuniambia hiyo siku. Nimejua after hiyo kitu ishatendeka.
Lakini si unaona venye tulikuwa tunakaa sasa.
Unakuja unapewa kitu unakubali, mimi unipigie simu niambie, hakuna mtu ataniambia.
Ruth. Ruth. Kuna mtu yote ambaye unaona kwa hiyo sababu jana ulikuwa na simu mbili. Wakati tulikutana na wewe ulikuwa na simu mbili. Does it mean that kuna boyfriend ambaye uko naye hapo? Sababu mi
Mimi sina boyfriend yako hapa. Sina boyfriend.
nisaidie nao kasimu kako kadogo.
Sasa sina, niliacha.
Uliacha kwa nini? Nisaidie na hiyo simu yako kubwa.
Ya nini tena?
Wacha ni confirm kitu tafadhali.
Nini sasa?
Mimi nataka tu kuconfirm. Tu confirm tujue kama pengine ni bwana uko naye.
Hakuna bwana mwingine niko naye. Hakuna bwana niko naye hapa.
Si basi upeana simu.
Hakuna bwana niko naye.
Si upeana simu basi.
For the second time nimekuomba tu simu yako tafadhali, nisaidie na simu. Mimi nataka kujua kwa nini hupendi huyu. Niwekee password. Tupe sababu ni gani ambazo hupendi Nicholas. Mtu ambaye amekutolea mahari.
Mbona akatoa?
Akatoa nini? Mahari. So hiyo ndio kitu. Okay. Saizi Tuko katika Valentine's mood, eh? Ni kumaanisha yeye akikutolea mahari saa hii atakuwa anakosea. Akikupatia Akikupatia surprise, mtu yote akikupatia surprise utakataa?
Kwangu atakuwa ananikosea sana. Siwezi kataa, lakini mbona akuje kutoa kama mimi sijui? Na hajawahi nipigia simu.
Mama, msichana wako unamwelewa?
Hata kidogo simuelewi.
Basi mjitayarishe venye mtarudisha mahari ya wenyewe, sababu saa hizi tunaweza fanya nini? Sababu hata mimi nimefail kumunderstand. Ama wewe Nicholas unatakaje?
Si ni pesa yangu. Kuna kitu kingine hapo.
Nicholas, nikuulize, mtu aliwahi peleka mahali na akarudishiwa? Ulisikia wapi?
Kama Ruth amekataa, nitafanya nini mimi?
Utaoa Ruth.
Hakuna mambo ya usijaribu kumwambia eti atanioa nini nini. Hakuna kuolewa, nitaolewa hapa. Siolewi hata kidogo.
Ruth, utaoleka na Nicholas.
Na usijaribu kuniambia mambo ya kuolewa tena. Siolewi.
Tusibishane bishane.
Nimekwambia sitaolewa hata kidogo.
Tusibishane bishane.
Nimekwambia sitaolewa.
Unanisikia?
Hakuna kuolewa, nitaolewa hapo.
Unanisikia wewe? No wite Ruth undu ngwasia.
Sitaolewa. Hakuna kuolewa, nitaolewa. Pengine umrudishie.
Ruth no uthi utwawe.
Na mimi sitaolewa.
Mali nini ye.
Nimekwambia nitaolewa siku yenye mimi nitataka.
Mali nini ye. Ambaye thukisia.
Hata kama ushakula. Siwezi olewa saa hii na siko ready kuolewa.
Ruth, utaolewa.
Nimekuuliza nakaa kuolewa saa hii mimi?
Utaenda. Unataka kufanya nini?
Sitaki kuolewa saa hii.
Okay, unataka aje? Wendata. Wendata.
Siwezi olewa saa hii.
Wendata.
Nitaolewa mkuwe mnakula nini? Nikiolewa mtakuwa mnakula nini?
Ukioleka tutakuwa tunakula. Tutakuwa tunakula, si ndio?
Mtakuwa mnakula mkitoa wapi?
Tutapata tu.
Njoki ni nani?
Mkitoa wapi?
Ni mwanaume ama ni mwanamke? Njoki ni nani? Yeye anauliza.
Hiyo ni customer yangu.
Kwani kila mtu hapa kwa hii simu yako ni customer? Love has no boundaries. Ndivyo amekwambia Njoki. Love has no boundaries. Ukamwambia I know that dear. Video call, video call, video call. Okay, ni customer wako mnaongea mambo ya love. Umemsave?
Kwani nimekupea simu yangu uweze kuangalia mambo yangu na wewe?
Nikuuliza tu nimeuliza. Cynthia ni boy ama ni dem?
Hiyo si ni dem.
I'll trim them for you. Kamtumia vidole. Nataka kuangalia, naangalia jina love. Who's Millie?
Hiyo ni friend yangu tu.
Zingine ni personal. Sitasoma.
Za kina nani?
Group zenye yako. Nakosa reason kwa nini upendi Nicholas.
Nimesema sitaki kuolewa na yeye na siko ready kuolewa saa hii.
Unataka aje?
Who are they them? Group ambayo uko they them. Ambayo tusishughulike ni mambo zake personal. Unajua tuwezi judge mtu kwa group zenye yako.
Ni group inajiita hivyo.
Group hata ni watu wengi.
They them.
We.
They them. Uko kwa group ya they them.
Sitakujudge. Kila mtu ako na raha zake.
Mbona nyinyi hamkunipigia simu niulize kama nataka kuolewa? Ulifanya tu kukubali.
Msichana anafanyanga nini? Si msichana anaolewa?
Hata kama ni kuolewa, mimi nimekwambia nataka kuolewa saa hii.
Msichana ni wa kuolewa, hata kama si saa hii, hata kama ni lini.
Eh, ni wa kuolewa lakini mimi siko ready kuolewa.
Siku moja utaolewa. Siku moja utaolewa, si ndio?
Nitaolewa siku yangu ikifika.
Inafika lini?
Siku yenye itafika, lakini saa hii ni mapema.
Lakini utaolewa tu, si ndio? Lakini baada na si utaoleka tu na Nicholas.
Si atanioa.
Wewe uende, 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 uende.
Si yeye atanioa mimi.
Ukatwawa ni Nicholas. Mwende. Ukatwawa ni Nicholas.
Sio kwa toa wavika ukavika. Na ndiye tolo ukandwa. Lakini tiwe.
Mali na ina ye.
Na yewe ndu mambe balo kumyo twa unengane. Nunu nye ndia so twao.
Mali ni na ye na ye ndo.
Ila wosie aneku ila wokie waandavya simu wangu ni simu kandavya.
Dia kutabia lakini ndia ika decision nthuku.
Hadi sasa.
Ya kuya mali. Ya kuya mali. Ti decision nthuku kwaku. Tiwo.
Kwangu.
Eka ngukulie. Na keko naye ndio kakomana na mulevi ona kuu. Akuja kudanganya anakupenda, akuje akuoe. Akikuoa ni mateso. Si unaona anakuambia nakupenda.
Na mimi singeolewa. Juu sitaki kuolewa.
Ungeolewa aje na unasema utaolewa tu siku moja, si ndio?
Sitaki kuolewa saa hii.
Hata kama si saa hii ni sawa. Hata kama si saa hii, siku moja si utaolewa, si ndio? Haya, enda upatane pale na mtu ako na ngari. Tuseme ako na ngari ndio una wasichana na, najua mnapenda pesa. Jamaa ako na ngari hapa. Akuja kudanganya anakuoa. Akuja akuoe ni sawa. Mukae mukae akuja kuletea msichana mwingine. Anakuoa bibi wangapi? Si utakumbuka tu yule Nicholas wako? Si utamkumbuka?
Siwezi mkumbuka. Si yeye atanioa kitu ya kwanza.
Kwa hivyo hata ukiolewa? Hapana.
Mi siku yangu ikifika ya kuolewa nitaleta mwenye atanioa, anioe. Lakini si yeye. Au kama unakuja unachukua wewe unataka tu pesa ukule.
Mwende utasikia venye nakwambia.
Na mimi sitaolewa hata kidogo.
Yeah, cheat. Hana chali hapa. Shika. Simu yake tuliangalia mama. Kila kitu. Na tukaangalia pia Nicholas. But kama mtu apende mtu hauwezi mforce. Huyu hata anaonekana ako na ubaya ama ni nini? Ushaimpiga? Ushaimtandika?
Hapo kwa kumpiga. Kuna hata sijawahi nyanyua mkono juu ya tunamgonga.
Ushaimpiga? Juu shida ni pengine kama mshaikuwa na issue kwa nyumba pengine akaona ni
Hata yeye ukimuuliza si ako hapa. Ashawahi gongwa mahali. Ashawahi kuchapa.
Ulichapwa?
Hapana, sikuchapa.
hajai kuchapa. Unasikia tu kwa roho yako humtaki.
Mimi simtaki.
Na wewe uko na pesa za kurudisha mahari kwake, mbaki mkidili na mama yako.
Ni mimi nilimwambia lete.
Mimi sijakwambia uniongeleshe vibaya.
Aliniambia hapana. Usijaribu kuniambia eti mambo na kurudisha mimi. Usijaribu kuniambia mimi mambo ya kurudisha.
Na si aliona wewe ni mzuri?
Ukikuja ulinipigia simu ukaniambia ndio uniambie nikurudishie.
Si aliona wewe ni mzuri wa kuoa?
Vitu zingine ni za kutumia akili. Au kama unakuja unaleta, hujaniambia. Hujaniambia juu unataka pesa mingi. Za nini? Hiyo pesa ulifanya nini nayo?
Mwende utaenda uolewe.
Na mimi sitaolewa kama kuna kitu.
Unafaa kuenda uoleke.
Sitaolewa. Hakuna kitu atanioa mimi.
Kwanza sana sana na Nicholas.
Na mimi sasa sitaki kuolewa, nimesema hivyo.
Wacha hivyo, wacha hivyo.
Mimi sitaki kuolewa hata kidogo. Msijaribu kuambia mambo ya kuolewa.
Tusibishane. Tusibishane.
Sitaki kuolewa. Na si eti naolewa na yeye.
Tusibishane.
I think ma'am, mimi sisi tutaacha hii kesi msuluhishe nyinyi wenyewe.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.